Yo, mambo vipi? Okay, kwa wale ambao wanapitia changamoto especially ku log in kwenye MetaTrader 4 hasa Just Forex, nitaenda kuwaonyesha namna gani unaweza uka log in. Okay? So kitu cha kwanza nenda website yao justmarket.com. Sijua kama kuna changamoto ya mtandao au kuna nini. Ngoja tusubiri, lakini in short ni kwamba ambacho natakiwa kwenda, utaenda kwenye website yao, then utakuja hapa kwenye platforms. Ukija kwenye platforms utaona kuna MT4 for PC, kuna MT. Remember hizi ambazo uta download hapa utatumia kwa Just Forex au Justmarket peke yake. So kama unahitaji MetaTrader 4 uta click hapa, kama ni MetaTrader 5 uta click hapo, then manake wewe changamoto yako ni kulog in, manake tayari umesha create account yako. So ukiclick hapa, mfano let's take an example MetaTrader 4 for PC, sawa. So let's click, inajaribu kufunguka hapo kidogo, kuna changamoto ya network. So utakuja hapa ku download for Windows au kama unatumia Mac. So for Windows uta click hapo, itakuja huku chini, itaji download kisha uta install. Mimi nimesha install kwenye this PC, kwa hiyo this is the easiest way. So unaweza ukaiona hii hapa chini. So utakuja uta click hapa, then unaweza uka open when done. Then ikishajifungua kule itaenda kukuonyesha sehemu ya kulog in, sehemu ya kulog in. So ni very very simple, na kama unahitaji ku log in, maana yake kule itakuonyesha sehemu ya login na password. Ukitumia application hii inakurahisishia wewe kuweza ku login kwenye hiyo account. Okay? So kama tumeelewana hapo. So this is the easiest way ya kuweza kudownload MetaTrader 4 for Justmarket. Simple and easy, simple and easy. So unaweza ukaona hapa inaniomba niweze kuirun, so sita irun, nitaiacha because ni very simple. Ukiruhusu kurun hapo tayari itaanza kuinstall. Mimi nimesha install. Utakuwa unabonyeza next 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 mpaka mwisho ambapo itakuomba login na password ambazo utakuwa nazo kwa sababu utakuwa umefungua account hako through this button ya registration. Ukiklik hapa registration itakupa procedures za kuweza kujaza details zako kama majina yako, email na vitu kama hivyo. At the end of the day utakuwa na account. See, so utajaza hizo details then uta click register hapo. Kama una account uta log in. Yeah, very easy. Lakini kule kwenye MetaTrader 4 utachukua details ambazo umepewa hapa kwenye website ambazo ni MetaTrader 4 login na password, utaenda utaziingiza kwenye MetaTrader 4 yako for PC. So it is very very simple, very very simple.